Sana katika jina la Yesu. Kama nilivyowaambia jana kwamba tutakuwa na mwimbaji Mercy Kemboi. Hakika Mungu amekuwa ni vyema, amekuwa ni Mungu wa kuabudiwa. Ndiposa siku hii ya leo ketinye ak inendet netieni tienwogik kikuren Mercy Kemboi, ko kimoche ketounen sae, alafu tuendelee katika jina la Yesu. Ongesa. Baba Jehova, en kainet nebo Kiptayat Jeiso, kimoche kemwa kongoi mising amu karonet nemie. Kongoi Jehova amu mieindong'ung. Kongoi Kiptayat amu kachamak eng taing'ung Jehova ketuyen ak inendet mwimbaji Mercy Kemboi nekimoche kitororen en tienwogik Jehova eng betutab rauni. Kongoi akot amu kerikchok chekerech. Kosom ale asikobit iberur ak ichek kobun tienwogichu en kainet nebo Jesu Kristo ne Yetindenyo.
Amen.
Amen. Yes, hakika katika jina la Yesu, wasikilizaji, watazamaji wangu wote, karibuni katika jina la Yesu. Siku ya leo kama nilivyoambia, tuko na Mercy. Hapa ni kwake nyumbani kwa Mercy, na tumeamua tuje tumtukuze Mwenyezi Mungu hapa hivi. Hivyo basi Mercy, ni vyema uwasalamie watazamaji ambao wanakutazama saa hizi. Salamia hawa.
Asante sana mchungaji. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Wasikilizaji wetu. Kwa majina yangu ni vile mumeambiwa na Reverend Mercy Kemboi. Ninashukuru Mungu sana siku hii ya leo kwa Reverend kunitembelea.
Yes.
Mimi nimeokoka, ninampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
Yes.
Ameniokoa na amenitoa mbali sana. Ninapenda sana kumshukuru kwa sababu ya rehema zake na fadhili zake.
Yes.
Kwanza nashukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo ambayo ametupa mchana mwema kabisa.
Oh, yes.
Jina lake liinuliwe sana. Karibu sana mchungaji.
Yes.
Mungu akubariki na akuinue.
Amen.
Asante.
Asante sana Mercy, kama vile mumesikia ametukaribisha sana na furaha teletele katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Leo tunaabudu Mungu tu, tunataka kuimba, tunataka kuabudu Mungu kupitia nyimbo mbalimbali ambazo dada wetu ameweza kuimba, na nyimbo zake nyingi ni za Kalenjin.
Yes.
Hivyo basi kwa watazamaji wetu tutaongea lugha hiyo ili labda wale ambao wanasikiza hizo nyimbo wapate nao kubarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Basi Mercy, amache itien tiendo agenge korok asikobit ketestai. So tien tiendo agenge, kintenaun tiendo agenge nei age tugul nekitien asikitororen Jehova eng betutab rauni.
Amache atien tiendo nemwoe kole itong'won yeku taitab kelyekchu.
Oh, yes. Yes.
Asome Kamuktaindet kondoisewon awek taitab kelyekchu en betusiek tugul.
Yes.
So ayani ale mtabarikiwa sana na kuinuliwa na Mungu.
Amen.
Asante sana.
Asante sana. Tienwogik chikititien tienwogik ata Mercy, umeimba nyimbo ngapi?
Atinye 3 albums.
Ehe, 3 albums.
Ako every song kotinye, every album iko na nyimbo 7.
Ehe. Ehe.
So it is 21 songs.
Ehe, 21 songs ambazo wewe mwenyewe umeimba.
Nimeimba.
Na hizo nyimbo wewe ni nini ilikukujia ndio ukaanza kuwa mwimbaji? Uliona watu wengine ama ni mwito ambaye iko ndani ya moyo wako?
Ni mwito ambao uko ndani yangu kwa sababu nilianza albamu yangu ya kwanza mwaka wa 2010.
Yes.
Nilikuwa napenda sana kuimba. Nikiona mtu akiimba ninapenda sana ndani ya moyo wangu.
Yes. Wow.
Ninaimba, ninaimba hata nikiwa kanisani nikaanza kutunga manyimbo, tukaanza kuimba na kwaya ya kanisa mpaka ikafika tu mahali nikasema hata nami pia niimbe ili ya kwamba watu wengine wakaweze kubarikiwa.
Ehe. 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 Amen, amen, amen.
Yeah.
Ayo, ubarikiwe sana. Hivyo basi unaweza imba wimbo ili tuweze kusikia siku hii ya leo. Labda wimbo yoyote ambayo yuko hapa, na wimbo zake ni nyingi sana, 21. Hiyo ni sifa kwa Mungu. Haya, imba tusikie.
Yeah, nitaimba wimbo Yomonane.
Hiyo maana miendo.
My first album, my first song inasema Yomonane mieindo.
Ehe. Amen. Haya, imba tusikie sasa.
Asante sana. Mieindangu yomon Baba, yomonane, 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 Baba yomonane, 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 ane Baba.
Haya, unaweza amuka ukiimba.
Oh yomonane, yomonane, yomonane.
Amen. Ai, asante. Kanyoro Mungu. Ngoja nikupigie kabisa makofi katika jina la Yesu. Ni nini ukafikiria ukaimba wimbo nzuri sana kama hiyo?
Asante sana.
Ya manane miendo, yani neema ya Mungu inanitosha.
Yeah.
Ehe.
Licha ya mambo yote ambayo inapendeza ulimwengu, nikaona ya kwamba hakuna kitu kizuri ambayo imenifurahisha, imenitosha kama neema ya Mungu. That is why nikaimba hiyo wimbo, na ni Mungu tu alinifunulia hiyo wimbo, kwa sababu ninakumbuka na nikaona ni wimbo wangu wa kwanza, na nikaimba neema ya Mungu inanitosha.
Yes.
Yeah.
Asante sana. Hakika wapendwa wasikilizaji, watazamaji, katika jina la Yesu, ni neema ya Mungu tu pekee ndiyo inatutosha. Hata wakati huu wa COVID-19 ni neema ya Mungu inatulinda katika jina la Yesu.
Amen.
Wakristo wapendwa, hakika ni vyema kuweza kutambua neema ya Mungu katika maisha yetu, kama vile mwimbaji huyu Mercy aliweza kutambua neema ya Mungu.
Oh, yeah.
Ubarikiwe katika jina la Yesu.
Mungu.
Wewe unaweza ambia nini msikilizaji ama mtazamaji ambaye ako na wito ya kuweza kuimba? Wewe utaambia nini?
Okay. Ile jambo tu nataka niwaambie.
Yes.
Ninataka tu niseme ya kwamba heri kumtumikia Mungu ungali hai.
Oh yes.
Kwa sababu utakapokufa hakuna nafasi nyingine utakapomtumikia Mungu.
Yes.
Ni heri kumtumikia Mungu kama bado uko na nguvu, umtumikie Mungu. Na Mungu akapeana vipawa mbalimbali. Kama Mungu amekupea kipawa cha uimbaji, imba kabisa.
Yes. Yes.
Ulimwengu mzima ikusikie.
Amen.
Imba kabisa. Kama ni kipawa cha kuhubiri, mchungaji, hubiri neno la Mungu. Kwa sababu ni jambo njema sana kufanya kazi ya Mungu, na Mungu anabariki watu wake.
Yes.
Yes. Hata naye pia akasema ya kwamba tafuteni uso wangu na hayo mengine mtazidishiwa.
Amen. Yes. Yes.
Hayo mengine hiyo tu nasemanga ni bonus.
Oh yes.
So nashukuru Mungu.
Amen. Na sasa mtazamaji ambaye anakutazama siku hii ya leo, pengine anajiuliza, wewe unaimba kanisani ama unajitolea kumtukuza Mungu kwa nyimbo zako ama namna gani ukiwa kanisani?
Yeah, najitolea kuimba nyimbo za Mungu nikiwa kanisani, hata si kanisani peke yake, hata mahali pengine popote.
Yes. Yeah.
Unajua neno la Mungu linasikika kila mahali.
Oh yes.
So tukiwa kanisani tunamtukuza Mungu, tunamsifu Mungu. Kama ni mahali pa sherehe pia tunaimba tukimtukuza Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni neno hai, na kuna watu wengi hawajajua neno la Mungu.
Yes.
Ni wakati mwingine wakisikia nyimbo kama hizo, unakuta hata mtu anasema nataka niokoke.
Oh yes.
So kila mahali tunaimba nyimbo za kutukuza Mungu.
Oh yes.
Yeah.
Amen. So katika hiyo huduma ya kumwimbia Mungu na kumtukuza Mungu, kuna mtu amekwambia siku moja, hakika nimeguzwa na wimbo yako ama nyimbo zako zote na ninasikia mimi nataka kuokoka. Umekutana na watu kama hawa katika maisha yako?
Yeah, nimekutana nao.
Yes.
Nimekutana na wao mara nyingi tukiwa katika huduma.
Yes.
Wakati mwingi tunaenda huduma, mikutano ya wamama, na unajua wakati mwingi tunapoenda open air, unakuta ya kwamba watu wenye wako hapo si watu wote wameokoka. Unakuta wakati mwingine unaweza imba, mtu anajitolea, unakuta mtu amepiga magoti anasema niombee, nataka niokoke. Yeah.
Hakika nashukuru Mungu. Kuna wimbo nikasikia uliimba, panga ya Bwana yakata kuwiliwili, panga ya Bwana yakata kuwiliwili.
Yeah.
Ai, hiyo wimbo pia nami inaniguza. Ulifikiria nini mpaka ukaweza kuimba wimbo kama hiyo ya kwamba panga ya Bwana Mungu inakata kuwiliwili?
Ni neno la Mungu ambao ni upanga ukatao kuwili. Hakuna jambo ama hakuna kitu ambayo linaweza kustua neno la Mungu.
Oh yes. Yes.
Linakata zote kuwili.
Amen.
Kwa sababu nilipotambua neno la Mungu, nilipomkaribisha Bwana katika moyo wangu, shida zote nilizokuwa nazo ninaweza sema zilikatwa zote.
Yes. Amen.
So nikaimba neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili.
Yes. Hakika mtazamaji, neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Wakati ambapo wewe umetoa maisha yako kwako Yesu Kristo, hautabaki kuwa sawia tena katika jina la Yesu.
Hata saa hizi unapoketi, unapotutazama siku hii ya leo, ni ombi la moyo wangu kwamba utapokea huyu Yesu, neno ambalo ukatao kuwiliwili katika jina la Yesu.
Amen.
Ebu imba wimbo moja, tien tiendo agenge kora neikose kotaitien itororen Jehova en kainetab Jesu.
Yeah. Amen.
Tiendo age tugul.
Okay.
Amen.
Niweke wimbo moja kwa sababu zote ni zangu.
Yes, zote ni zako. Amen.
Na zinaimba.
Hallelujah.
Yeah.
Yeah.
Amen, amen. Kongoi, iberurin en kainetab Jeiso. Kakas eng tienoto kaimwa ile oyumungei biik tugul. Bororiet kaimwa nebo Kalenjin koyumgei kobwa kotab Jehova. Kilya sibwat kunoto?
Amu kiaker ale mie kemi tugul kotab Jehova.
Oi.
Ko ngoker biik chetomo kotach Jeiso, amache amwochi alenji obwa tugul kiyumchingei kotab Jehova.
Amen. Oi.
Yeah, that was the message.
Amen.
Yes.
Ah, that is the Great Commission. Noto kursei Kiptayat Jeiso. Kole obwa, obwa tugul kotab Jehova. Eng ole omite ngoberurin Jehova.
Yeah. Kongoi.
Noto ko amdaetab sirutik chetililen.
Yes.
Neikose kabisa kotoikur biik ile kobwa koyumchigei kotab Jehova.
Kobwa. Yeah.
Akot eng ole mi kosa akotoror Jehova kotugul eng kainetab Jeiso.
Iman. Yes.
Tos tienwogichu itieni inye inyorune sirutik anan irwotitoi ama pengine inakuja tu, sijui inakujaje?
Nyoni inegei.
Ah.
Mostly akot nikienda church, hata tuseme amdoi, kiamdoi komi komong'une yotok.
Ah. Oi. Oi.
Ko ngap ot amande en kanisa keamdoi because ninasikia wimbo inaimba ndani yangu.
Oh. Ah.
Ko tanyoru disturbance ale une tesetai, awendi awo ateben kityo
Oi. Ah.
kidogo, alafu simoyutien ak aweke. Kwa sababu ukisahau konyilen otinye iwekchigei komengen ile koboto ng'olyon inye, lakini unasikia tu kitu, yani ikose kiy nekanyiny ochei.
Kabisa. Amen. Hapo umenishangaza. Yaani neno la wimbo laweza kukujia ukiwa kanisa.
Yeah, nikiwa kanisani.
Na wakati mhubiri ama watu wako kanisani na hiyo wazo ikakujia, wimbo inakuja kwa kichwa. Sasa unatoka nje, unaenda kurekodi sasa haraka ili usisahau.
Naenda kurekod sasa. Nisisahau.
Ay, si pengine washiriki watashangaa huyu mwimbaji ametoka nje kwa nini?
Hapana, si kila mara ama kila siku.
Aha.
Unaweza enda tu siku fulani inakuja.
Na inakuja hivyo hivyo.
Inakuja tu hivyo.
Amen.
Zingine hata ninaweza lala tu, nakuta kama ninaimba usiku.
Aha. Ehe.
Ninaamka ninaketi chini.
Ehe.
Hiyo wimbo kweli nimewahi sikia.
Ehe.
Ninaimba ni kama tunaimba na wengine.
Eh.
Lakini si wimbo nimesikia. Yaani ai chito ile tieni man kiakas iman.
Mhm. Oi.
Juu nasikia tu kuna wimbo imenikujia.
Oi.
So ninaanza hapo nina record.
Oi. Ehe.
Yes.
Itou irekoden sait noto kabisa.
Hata kwa gari. Okot ngimi karit.
Oi. Ara en nguni saa hii mamito biik kanisa kwa sababu ya ugonjwa wa COVID. Hakuna masherehe mbalimbali ambazo labda pengine unaitwa unaenda kuimba. Sasa saa hizi wewe unafanya nini ukiwa nyumbani? Kuna wimbo imekukujia, kuna nini?
Niko na nyimbo nyingi sana nikisema hata nitoe.
Mi nataka sasa saa hizi. Ehe.
Chang tienwogik che atindoi.
Aha. Okay. So en kwako kongabite bia oile lagok tugul obwa ketien ani tiendo nekanyoru.
Yes. Ngap akur lagok ale obwa ketien.
Oi. Aha. Ai.
Akure lagok alenji juu sasa hata wao wamejua. Konamwon so tienwogik alak ye kamalech kot simet atepeni tunaimba pamoja.
Oi. Munaimba pamoja.
Alafu ko yekami tieno ale katien kakitiendo ano tiendo kai, so wananisaidia.
Oi. Wanakusaidia.
Yeah.
Kotien akichek.
Kotien akichek.
Ehe. Sasa Mercy, wewe ni mama na uko na watoto, na kati ya hao watoto ambao uko naye Mungu amekubariki, kuna mmoja labda pengine ako na kipawa cha uimbaji kama wewe?
Niko na mmoja ninakutaka hata kwa simu yangu, hata yeye pia ameziweka zake. Ameziweka zake na anasema anapenda sana kuimba.
Ehe.
Ukikuta
Ehe.
hata akiwa kwa nyumba, unaweza pata ameweka nyimbo, ameweka kwa redio, unakuta ana dance.
Eh. Ehe. Ehe.
So nikaona hii ni ile tu kipawa ambayo niko nayo, ile jambo ambayo iko ndani yangu.
Ehe. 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 Eh. Eh.
So ninazidi kumwombea.
Okay, asante sana. Na sasa wakati huu wa COVID-19 nimeona watu wametoa nyimbo, wimbo kuhusu COVID. Wewe haujapata moja?
Sijaimba, sijapata ya COVID.
Okay, right.
Yeah, sijapata ya COVID.
Right.
Lakini unajua naye nyimbo unaweza tunga na kuimba.
All right.
Yes.
Sasa wakati huu unaambia nini wasikilizaji wakati wa COVID-19? Watu wako nyumbani, wengine wame lose hope, wamepoteza tumaini, wengine wamepoteza wapendwa wao.
Tunaona kwamba hata idadi ya watu ambao wanaambukizwa inaendelea kukua kwenda juu zaidi. Hebu ambia mtu mtazamaji wangu hapa hivi anayekutazama, ambia jambo la kuwa na tumaini kwa Kristo Yesu. Mwengo lio.
Amache amwochi biik, nataka niwaambie ya kwamba tusife moyo.
Yes.
Tusikate tamaa kwa sababu Yesu yuaja. Akasema katika kitabu cha Luka, wakati Yesu alipokuwa akifunza, akitoa mifano, akafunza kwa mfano mmoja akisema ya kwamba, akasema kuhusu mama mjane ambaye alikuwa akienda kwa mkazi mmoja akimusia mpe haki yake.
Yes. Oh yes.
Akawa akaenda akimsumbua, akimsumbua mpaka yule akasema ya kwamba licha simuogopi Mungu, simuogopi yeyote, lakini wacha tu nimpe awache kunisumbua.
Yes. Oh yes. Oho.
So ni vizuri sana tusikate tamaa. Neno hilo nikasoma nikaona ni neno la kutia moyo, kwa sababu anasema ya kwamba tusikate tamaa, tuzidi kumuomba Mungu.
Yes. Amen. Yes.
Na hata akasema ya kwamba alipokuwa akizidi kutoa mifano, akasema ya kwamba kwani ni nani kati yenu mtoto wake akimuomba samaki anampa
Yes. Nampa jiwe ama nyoka.
jiwe, ama akimuomba mkate anampa jiwe?
Yes.
So Bwana anatuambia kwamba chochote tunachoomba kwake atatupa.
Yes.
Tuzidi kuvumilia kwa Mungu, tuzidi kuomba.
Oh yes.
Ninajua wengi waliposikia kwamba COVID-19 imeingia nchini, walienda mbele za Mungu kwa magoti, wakawa wanaomba, wakawa wanafunga na kuomba.
Oh yes.
Lakini sasa hivi najua wengine hata wamekata tamaa. Nataka niwaambie kwamba tuzidi kuomba.
Oh yes.
Tusichoke kumuomba huyu Mungu.
Yes.
Tusichoke kuwa na matumaini kwa Mungu, kwa sababu wakati wa Mungu unakuja, wakati wake unakuja.
Yes. Amen. Oh yes. Hapo hata nami nasikia kabisa nimetiwa moyo katika jina la Yesu. Licha ya kwamba mambo tunapitia ni magumu, mtetezi wetu Yesu yuaishi. Yeye yu hai kabisa. Tusife moyo. Mpendwa, umesikia neno la Mercy, usife moyo. Persist in prayer in the name of Jesus Christ. Labda utaimba wimbo moja ambaye wewe pia unasikia unafurahia any song wakati huu, na nitakupatia nafasi hata uimbe kabisa, uimbe kabisa. Kama ni kuruka utaruka hapa ukimtukuza Mungu. Wekea nyimbo moja aweze kuimba katika jina la Yesu. Wimbo moja. Ngoja hata nikupatie nafasi ya kuimba kabisa.
Nataka niimbe wimbo unaosema ya kwamba lo ole kimutunena.
Amun tetutik ak makutik chemiach cheitinye akobo sobenyu Jehova.
Itinye, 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 itinye Jesu nenyu. Tetutik chemiach itinye, makutik chemiach itinye, sobenyu mi eunekuk, Kwanda netoror. Itinye, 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 itinye Jesu nenyu. Tetutik chemiach itinye, makutik chemiach itinye, sobenyu mi eunekuk, Kwanda netoror. Angen
Kabwatutik che ibwoteno, mamuchi ane atetu ngotale amwa ang'alale. Chang mising mamuchi oit. Kikanakwa amang'une keringen ele nekiwei eng atatya nekimenet inaman atonone rwande. Kiiribo kong'eten amiten en moetab kamenyun akoi ngunon Kiptayat tomo imeton. Mamwae ale akararan anan kiayai chemiachen mising ako eriret neng'ung kityo Kiptayat nesobe.
Amen. Ai, Mercy. Ngoberurin Jehova eng kainetab Jesu. Kakas eng tienoto kaimwa ile ingen Jehova tetutikyuk. Sobenyu komi eunekab Jehova. Hakika ni kweli.
Kabwat akoi aker ale kamwa ng'olyotab Jehova. Jeremiah 29:11. I have good plans for you.
Yeah.
Abwati ale mara kokikebwat sirutionotok ndio ukaanza kuandika hiyo wimbo ama namna gani?
Yeah. Kabisa.
Ehe.
Kabisa. Napenda sana hiyo verse.
Eh, ehe. Ehe.
Anasema ya kwamba maana nayajua mawazo nayawazia ninyi si mawazo mabaya, ni mawazo ya kuwapa matumaini.
Yes. Kabisa. Yes. Oh yes.
Yeah.
Amen. So mpendwa mtazamaji, hata katika hii hali ya COVID-19, Mungu bado anatuwazia mema katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Mawazo ya Mungu ni mema kwetu sisi. Ako na mipango mazuri. Hata ya kwamba tunapitia hali kama hii, Mungu hako na mipango mzuri kwako wewe mtazamaji katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hakika hata hiyo wimbo imenigusa hata nami kwamba Mungu hako na mipango zangu zote ameziweka kwa mkono yake.
Yeah.
So hamna haja niweze kuwa na kubabaika, kuweza kuwa na mshtuko, ilhali Mungu amenihakikishia kabisa kwamba hako na mipango zangu zote. So mpendwa mtazamaji, huyo ni Mercy ameimba wimbo nzuri sana ya kwamba Mungu hako na mipango yako. So hebu uniambie labda kwako wewe unafikiria, unaonaje Mungu amekupangia mipango gani katika maisha yako na jamii yako kwa ujumla?
Mungu amenipangia mipango mingi sana.
Yes.
Yaani Mungu ni wa ajabu sana.
Uh-huh. Uh-huh.
Nataka tu niwaambie wasikilizaji ya kwamba hakuna kitu kinachomshinda Mungu.
Yes. Mm.
Kila jambo tu uweke mbele za Mungu. Na matumaini yako yote uweke kwa Mungu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh yes.
Na mambo yako yote yatakuwa shwari.
Amen.
Mungu ako na mipango mema juu ya watu wake.
Mm.
Na neno la Mungu alisemi uongo, linasema ukweli ya kwamba ako na mipango mema juu ya maisha yetu.
Mm. Mm. Mm.
Mimi tangu nilipookoka mpaka wa sasa sijawahi ona Mungu ameniacha.
Mm. Mm.
Mimi naweza sema hivyo kwa sababu kila jambo tu ambalo nimeomba Mungu amenitendea.
Mm. Mm-hmm. Mm. Amen.
Yeah.
Mm.
Nashukuru huyu Mungu sana kwa sababu unajua maisha ya kuwa katika nyumba ya Mungu ni maisha ingine tofauti sana kwa ulimwengu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh yes. Mm. Mm.
Kwa sababu utajua mambo mengi na Mungu atakuelekeza katika njia zako.
Mm-hmm. Oh yes.
Na hizi hata majaribu mengi ya ulimwengu hautapatana nayo kwa sababu Mungu ndio nikaimba nikasema ya kwamba ikwe moyo mtaita kwa sababu penye unakanyanga Mungu anakanyanga pamoja na wewe.
Mm. Yes. Yes. Mm. Yeah. Mm.
Yale unayofanya Mungu ako pamoja na wewe.
Mm-hmm. Mm.
So ninataka tu niwaambie ya kwamba ni vizuri kuishia kwa Mungu.
Mm-hmm. Amen.
Katika mawazo yako yote, upee kila jambo katika mbele za Mungu.
Yes. Yes. Mm.
Na Mungu bila shaka hatakuacha.
Amen.
Licha ya majaribu ambayo iko katika ulimwengu huu, majaribu mengi tunayopitia, Mungu ako pamoja nasi.
Hallelujah. Yes. Mm. Mm. Amen.
Yeah.
Asante. Na katika uimbaji wako, challenges chigibu ninye kone? Pengine ama safari imekuwa nywe nywe. Challenges ni gani umepitia katika uimbaji?
Challenges ni nyingi sana.
Mm-hmm.
Ukisema challenges ni nyingi sana, naweza sema chache tu.
Mm-hmm. Chache tu, chache tu. Mm-hmm. Mm.
Mwingine ama mimi mwenyewe acha niseme.
Yes, wewe mwenyewe. Mm.
Mi wakati nilipoimba albamu yangu ya kwanza, nilikuwa na nyimbo nimezitunga kama miaka sijui 3, 5, na sikuwa na uwezo wa kutoa nyimbo hizo.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Oh yes. Mm.
So ikawa nimepitia, yani unasikia kitu inawasha ndani, lakini wakati hauna pesa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nikashukuru Mungu juu alifungua njia, nikatoa hiyo albamu yangu ya kwanza.
Mm-hmm. Mm.
Na hiyo albamu ya kwanza ndio ikakuwa ikafungua njia kwa hizo albamu zingine.
Mm. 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 Mm.
So changamoto ni nyingi sana, haswa sisi tukiwa wamama, tuko na watoto.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh yes.
Unahitaji kuchunga nyumbani, unahitaji kuenda huduma, ni lazima mpaka ubalance.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Wakati mwingine unaweza itwa mahali ukute nafasi naye hujapata nafasi nyumbani.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
So wakati mwingi kwangu mimi ninaonanga jamii yangu ikiwa yani nawekanga mstari wa mbele.
Mstari wa mbele. Amen.
Unajua naye kama hujafunguliwa nyumbani ufanye kazi ya Mungu, ni vizuri kama umefunguliwa vizuri.
Amen.
Wakati mwingine unaweza itwa ukute zako za nyumbani, umeambiwa ufanye hii na hii, ni vizuri kutii naye.
Mm. Mm. Mm-hmm. Exactly.
Yeah.
Amen. Aya, Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo.
Asante.
Kweli hapakosi kuwa na challenges. Jambo lolote kizuri lazima iwe refined. Biblia inasema we have to be refined so that at the end of the day We come out pure as God.
Yeah. Yes.
So katika hata uimbaji najua lazima kuna challenges kama hiyo, lakini Mungu ameweza kukuinua na kuweza kukupigania katika jina la Yesu Kristo.
Sana.
Labda sasa tukimalizia malizia, wimbo moja ambao unaweza imba, kisha watoto wakuje wale wako hapa. Najua mume wako amekuwa hapa na ametoka kwa ajili ya kazi fulani wa fulani, lakini watoto ninawaona bado wako, waweze kuja hapa pia na waweze kujoin wewe kidogo tu uimbe. Amen. Imba wimbo moja ya kubariki watazamaji katika jina la Yesu.
I want you to remember
Yes. Good. Amen.
Imba kabisa mpaka mwanzo.
Good. Hiyo ni mzuri sana. Karibuni katika page ya AIC Kisanana DCC, Reverend ANTHONY KIPTANUI pamoja na wa artist wetu Mercy Kemboi, mwimbaji wetu wa nyumbani ambaye anaendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe sana, karibu katika jina la Yesu. You are joining us from where you are, na ni wakati wa uimbaji.
Next. Yeah.
Ngoja nikupe nafasi upate kuimba sasa.
Taitab kelyekchu ng'olyondeng'ung Jehova. Kweng'won oret. En ng'wony tugul yeabunoti Jehova. Hallelujah. Kweng'wono Jesu, kweng'won, kweng'wono Baba eku taitab kelyekchu. Kweng'wono Jesu, kweng'won, kweng'wono Baba eku taitab kelyekchu. Kweng'wono Jesu, Kweng'wano Baba eku taitab kelyekchuk. Ndoiwon kotugul amite eung'ung. Ikandoindenyu kota amiten ng'wony. Kweng'wano Jesu, kweng'wano Baba eku taitab kelyekchuk. Thank you.
Asante sana. Huyo ni Mercy Kemboi, na hapa hapa hivi tuko na watoto wake ambao wamekuja hapa ili waweze pia kutusalamia. Labda utasimama, kuanzia huyu aseme jina lake. Simama ndio utusalamie. Ehe, sema tu jina lako.
Okay, my name is Lydia Korir. I'm in Form 1. Nampenda Yesu. Amenilinda tangu maishani mwangu wote. Asanteni sana.
Amen. Asante sana Lydia, ubarikiwe katika jina la Yesu. Yes. Aha.
Jina yangu ni Joy.
Weka sauti.
Jina yangu ni Joy John.
Asante sana, mubarikiwe sana watoto wa Mercy, wacha Mungu awabariki katika jina la Yesu. Labda Mercy, sema jambo la mwisho ili tuweze kumaliza siku hii ya leo.
Jambo langu la mwisho nataka tu niseme, nilikuwa nimesema awali ya kwamba tumpende Mungu kwa moyo wetu wote. Nataka niseme tutumikie Mungu, tufanye kazi ya Bwana na kwa bidii, kwa sababu ufalme wa Mungu watakaoteka ni wale walio na bidii.
Amen.
Ufalme wa Mungu watakaoingia ni wale wako na nguvu. So tumalize mwendo tukiwa na nguvu.
Amen.
Asante.
Asante sana. Amemalizia na neno nzuri sana that the kingdom of God, in fact Biblia inasema from the time of John the Baptist till today the kingdom of God has suffered violence, and the violent one will take it by force in Jesus' name. So tutaendelea kuimba, tutaendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu hata liwe namna gani, Mungu atabaki kuwa Mungu katika jina la Yesu. Watazamaji, tumekuwa pamoja na mwimbaji wetu Mercy Kemboi pamoja na watoto wake ambao wako hapa siku hii ya leo. Ilikuwa ni siku ya kuimba na kutukuza Mwenyezi Mungu kupitia manyimbo nzuri tana ambazo ni za kumtukuza Mungu. Pokote uliko, wacha neema ya Mungu ikutoshe katika jina la Yesu. Labda pengine utahitaji kumwita dada wetu akuje aimbe katika kanisa lako wakati ambapo ulimwengu na Kenya itakuwa imetulia na imeponywa katika jina la Yesu. To be healed completely from this COVID-19. That is when now utaita Mercy, atakuja na aimbe katika jina la Yesu. Labda Mercy, utapatikana wapi?
Okay, nitapeana tu, labda nipeane namba.
Yes, peana namba yako.
Namba yangu ni 0729 221 683.
Tena rudia.
0729 221 683.
Amen. Asante sana na mpendwa mtazamaji, hapa ni AIC Kisanana DCC, page ya AIC Kisanana DCC na Reverend Anthony, tukiwa pamoja siku ya leo na our artist Mercy Kemboi. Tunawatakia baraka za Mungu siku zote za maisha yenu. Wacha Mungu awabariki wapendwa wale ambao wametutazama siku ya leo. Tunawatakia amani ya Mungu, Baraka za Mungu, the peace of God that surpasses human understanding will rest upon you in Jesus' name. Na wengine hapo labda ni waimbaji, shalom, Mungu awabariki. Na wale ambao wametutazama wote tunawadhamini sana, tunasema Mungu awabariki katika jina la Yesu. Kwa hivyo sisi zote tuweze kuinua mikono yetu tukiambia hawa asanteni, asanteni. May God bless you, may God be with you, may God give you the strength in Jesus' name. Hapa ni AIC Kisanana DCC with Reverend ANTHONY KIPTANUI. Tukutane tena hapo kesho kwa maombi saa 10 mpaka saa 11 kamili ili tuweze kuomba pamoja, mtazamaji wangu. May the Lord God bless you in the name of Jesus Christ. Mercy, asante, asante sana. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Asante. Sasa tuambie kwaheri mpaka tukutanapo tena. Amen. Amen. Labda utaweza.